Ni mchakato unaoendelea kuzua mijadala kila uchwao, huku miongoni mwa hoja ikiwa ni kundi la wavuruga utaratibu. Miongoni mwa maelezo yanayotolewa ni kwa wamachinga kuziba maduka, hali inayotatiza biashara za wenzao.
Bidhaa ambazo tunaziuza sisi kwenye maduka yetu ndio bidhaa ambazo zinapatikana kwa wamachinga nje. Kwa swala hilo unakuta wamachinga wanafanya biashara, sisi biashara hatufanyi. Tunalipia kodi kubwa, kizungumzia kodi za majengo tunalipia kodi za TRA, tunalipia kodi za serikali pia ambazo zinachangia katika pato la taifa. Lakini sisi hatuna nafasi ya kusonga mbele kimaendeleo, wenzetu wanapiga hela nje.
Hoja zingine zikiwa ni kundi muhimu linalopaswa kutazamwa kwa jicho la tatu, kwani ni kundi kubwa linalopata ajira kupitia kazi hii, na kama ni kupanga utaratibu mpya, basi inawezekana kufanya hivyo bila kuwatoa katika baadhi ya maeneo ikiwemo Kariakoo.
Lakini na wale watu bado tunakaa na vikao mitatu. Wenzetu South Africa, katikati ya mji wa Joburg, kuna baadhi ya wamachinga wanafanya biashara zao humo ndani, lakini mifumo yao wenzetu wametengenezea mfumo wa meza, na naamini kutegemea na mfumo ule tukija tuulete huku Tanzania, kutumia hapa Bongo, tunaweza kuweka ukatusaidia, ikawa mpita njia anapita vizuri, magari yanapita vizuri, na hata mwenye duka anafanya biashara zake bila kumbuguzi mtu aina yote. Ndio kama unavyoona huo mfumo, unapanga meza mbili vile unapata njia kubwa. Ina maana njia hii itaenda kumsaidia mtembea mwenye duka. Njia hii kubwa ni wale wapita kwa miguu, watembea vyombo kwa moto.
Unavyotaka kumtoa mtu, jua unataka kumtoa, kuna sehemu unampeleka. So unamtoa mtu kwa kumpeleka hakuna, unatengeneza kitu tofauti.
Steven Lusinde ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Machinga Tanzania na mwenyekiti wa chama cha machinga katika soko la Kariakoo jijini hapa.
Lakini hapa Kariakoo kuna taasisi ziliwekeza fedha hapa. Kuna CRDB waliweka hela zao hapa, manake waliwakopesha hao wajasiriamali kupitia dhamana ya taasisi. Lakini wapo Equity Bank wamewekeza fedha hapa karibuni milioni 500. Wamewakopesha wajasiriamali, lakini sio kwa dhamana yoyote, kwa dhamana ya taasisi na vizimba vyao. Lakini wapo Maendeleo Benki ambao pia nao wamewekeza hela hapa kwa ushindani wa biashara zaidi ya milioni 200 ambazo wamewakopesha wajasiriamali kupitia taasisi na kizimba kile ambacho anafanyia biashara. Tuliishauri serikali kwamba ili twende pamoja, hawa wamachinga wa Kariakoo wahame pamoja kama walivyo, litafutiwe eneo zuri la ushirikishwaji na wao tuwashirikishe, ili tunapohama tuhame kama group, twende kwenye hilo eneo ambalo serikali itakuwa limeliandaa, twende kama group, kuepusha rabsha na kutafutana kwamba huyu aliyokopa umempeleka Mbagala. Kuna mtu mwingine anaweza kukata tamaa hapa.
Aidha, wakati majadiliano hayo yakiendelea, wanapendekeza kubadilishwa matumizi kwa baadhi ya maeneo ya serikali na kujengwa miundombinu kwa ajili yao. Lakini ipo baadhi ya mitaa ambayo ilikwisha amuliwa tangu mwaka 2017 kuwa itakuwa maalum kwa ajili yao, basi maeneo hayo yaboreshwe na kuachwa kuendelea na biashara. Kama haitoshi, Lusinde anaeleza kuwa ni vyema serikali ikatazama namna bora ya kudhibiti ongezeko la wafanyabiashara hao ambao miongoni mwao ni wasomi wa vyuo vikuu.
Serikali itoe jicho na kutia nguvu kwenye kilimo, ipeleke vifaa vya kisasa huko mikoani, tulime kwa kisasa kwenye maeneo ambayo maji yako karibu, tuchimbe visima, tupeleke nguvu huko, hata kwa kuwakopesha vijana kwa makundi, kwamba tutafute poli, vijana nyinyi mko 50, tunakopesheni, tunawachimbieni kisima hichi hapa, tunataka mlime hapa.
Wakikosa cha kufanya, basi matatizo mengine yanaweza yakajitokeza, changamoto za wizi na visa vingine ambavyo sio vizuri kwa mazingira mazuri ya nchi yetu. Kwa hiyo kweli wameondolewa, lakini tuangalie, je, wameondoka wakiwa na maridhiano? Kule wanakoenda wameendelea na biashara na kweli wanaendelea kuridhika na kile wanachokipata, au tu ni uoga wa muda mfupi lakini wakaibua mengine?
Wakati muda huo wa siku 12 uliotolewa na serikali kwa wamachinga wanaofanya kazi zao katika maeneo ya barabara kuondoka, wengi hapa wanaeleza kuwa bado hawajui wanapotoka katika maeneo haya ya Kariakoo wanaelekea maeneo gani, huku viongozi wa chama cha wamachinga nao wakitoa ushauri juu ya namna serikali inavyoweza kufanya ili kuwasaidia kuweza kuendelea na shughuli zao. Kutoka hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.